Tumeorganize wenyewe ili swala halimuhusu kiongozi wa Yanga wala wa Simba. Sisi ndio mashabiki tumekaa tukaorganize. Kama unaona vikao vilikuwa vinaendeshwa na mashabiki. Walipokuja kutusaidia ni wasemaji wetu wamekuja kutusaidia. Tunashukuru Mungu jambo letu limekamilika, na hili lilikuwa ni jambo la kujipa furaha na kutoa somo pia kwa wachezaji wetu kwamba mbona Yanga wanafungika tu. Kwa hiyo hichi ambacho nimekifanya sisi leo, wachezaji wetu wakakifanya siku ya dabi ambayo inafuata. Dabi tunacheza lini?
Mwezi wa tatu.
Yeah, kwa hiyo
Maana unatamani wachezaji wacheze kama mlivyocheza leo.
Yanga inafungika tu. Na sisi tume
Wanasusa.
bwana. Yaani mtu kapo wamesusa mechi. Sasa hapa ndo mtaona kati ya sisi na wao nani wanapenda kususa. Sio, unanielewa? Wenzetu kidogo ni marasiboni wananuna nuna kidogo mpaka uwape pipi.
Wanalalamika kwamba mliwapulizia dawa kwenye.
Hizo propaganda tu, lakini sisi ni watu wa football. Yeah. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na bana tuko pale.
Neno moja sasa kwa waandaaji wa hili jambo, ya maana ninyi wenyewe mashabiki, hasa kwa viongozi wa upande wa Simba kwa mashabiki.
Waandaaji ni sisi. Sisi mashabiki. Sisi tunataka tu dalali ananipigia. Sisi kama mashabiki tumetoa funzo kwamba mpira ni sehemu ya furaha. Lengo na dhumuni ni kukutanisha pamoja, tufurahi, tuenjoy. Hayo mengine ni matokeo tu, lakini lengo letu ni moja, ni umoja na mshikamano na furaha ya sisi mashabiki. Watu wasije wakaona tunavyojibizana huko na kina Godi Yanga na kina Kaivo na kina Mwalimu Yanga wakaona kwamba tuna ugomvi. Hapana, huko ni kuchagiza na kuleta ile ladha ya mpira. Yeah.
Sasa mleta ndondo,
Na wao wanaleta nini leo? Na uzuri wamefungwa na Dr. Mo na Tobias. Hao ni watu wa Simba na mashabiki wanaojulikana. Kuna pa kulalamikia.
wanadai kipindi cha pili mmeleta ndondo tu,
Wao kipindi cha pili wamechezesha nao wakina nani? Wao unamjua hata mmoja basi?
wanasema wale ni wanachama wa Yanga.
Na sisi wale ni wanachama wa Simba. Wewe unawajua mashabiki wote wa Simba?
Sio.
Sasa lakini tunachoshukuru wamefungwa na mashabiki maarufu ambao wanajulikana, Dr. Mohamed Hamisi na Tobias. Hao wote wanajulikana. Yeah.
Hey, tumalize
Tumesema dakika 3 kaka.
kidogo tu, maneno mawili tu kwa mpinzani,
Tegemea pambano lingine.
maneno mawili tu kwa mpinzani.
Si wao wamesema haijaisha. Sisi tunaambia uwanja wa manispaa upo huu. Kesho tuje tena. Hatuwezi.
Hatuwezi.
Kwa sisi wa mashabiki.
Eh,
Na ili viongozi wetu walichukulia kama funzo kwamba sisi tuna uwezo wa kumfunga Yanga popote. Yeah.
umesema kwa sisi mashabiki, na maana kwa timu nyingine wanaweza, upande wa timu senior.
Sasa sisi tumefungwa na Yanga mara 6. Kwa hiyo tumekuja kuwakumbusha wachezaji wetu namna ya kumfunga Yanga, anafungika bwana. Hiyo ndio.